Ningependa kuipongeza kampuni ya Tanzania Breweries PLC TBL kwa kujitoa kuendelea kuunga mkono wakulima wa shayiri kupitia mikataba ya uhakika ya kununua mazao na mafunzo ya kitaalamu ambayo yanaboresha tija na ustahimilivu kwa wakulima. Tuwapigie makofi TBL. Kwa ushirikiano wenu na wakulima ni mfano bora wa namna sekta binafsi inavyoweza kuchangia kilimo endelevu. Asanteni sana TBL. Lakini serikali itaendelea kujitoa kuimarisha huduma za ugani kupitia wenzetu idara hii ya kilimo, kuongeza upatikanaji wa pembejeo kwa bei nafuu na kupanua fursa za masoko ili kuboresha kiwango cha wakulima, kipato cha wakulima. Lengo letu kwa mwaka huu 2025 ni kuongeza uzalishaji wa shayiri kwa angalau asilimia 15 kupitia matumizi ya mbinu bora za kilimo na teknolojia rafiki kwa mazingira. Hapo na changamoto yoyote ambayo mnataka serikali iweze kushirikiana na nyinyi, basi msisite kuwasiliana na sisi aidha ofisi ya mkuu wa wilaya au kupitia idara hii ya kilimo ambayo ipo halmashauri ya wilaya Monduli, kwa sababu lengo letu ni moja, kuwasaidia wakulima katika uzalishaji, lakini na upande nyinyi vile kujenga mazingira mazuri ili yale ambayo mmeyapanga muweze kuyapata, basi mwayapate kwa kiwango kinachotakiwa na kiwango chenye tija.
Kwa majina ninaitwa Neema Temba. Mimi ni mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya bia Tanzania, yani TBL. Sasa leo tuko hapa Monduli Juu, katika mashamba ya shairi kama mnavyoona, tukiadhimisha siku ya wakulima wa shairi. Sasa mwaka jana kampuni ya TBL imeweza kuwekeza katika kiwanda cha kuchakata shairi mkoani Kilimanjaro. Hiki kiwanda kinachukua shairi kutoka kwa wakulima, kinaichakata, kinaifanya inakuwa kimea, inaenda kiwandani kutengeneza bidhaa bora. Sasa kiwanda kiko kwenye phase ya kwanza, kutakuwa kuna phase ya pili ya uwekezaji na phase ya tatu ya uwekezaji. Na hatuwezi kufanya hivi bila kuongeza uwekezaji kwenye kilimo cha shairi, kwa sababu shairi ndio kiungo kikuu cha kutengeneza kimea ambacho baadaye kinakuja kutengeneza nini? Kutengeneza bidhaa zetu bora kabisa. Sasa kutokana na uwekezaji huu ndio maana tumeona ni vizuri kabisa, tumefanya juhudi za kimakusudi kabisa kama kampuni ya bia Tanzania kuweza kuleta zaidi karibu wakulima wetu, kwa sababu tunawahitaji na tunategemeana, na tunaamini kwamba kuwekeza katika kilimo pia kutaleta faida kwenye mnyororo mzima wa thamani, kwa sababu tunatoka shambani, lakini tukitoka shambani tunaenda kiwandani, kutoka kiwandani tunaenda sokoni, lakini kiini kikubwa ni shamba. Kwa hiyo kwa sababu tunachukua mazao kutoka kwao, tunaamini na sisi tunawawezesha, tunawapatia kipato na wao wanaweza kumudu mahitaji yao ya kila siku na wakafanya vitu vingine katika jamii na familia zao. Kwa hiyo lengo kuu la siku hii ni kuadhimisha hii siku, kuleta mahusiano ya karibu, wao wajifunze kutoka kwetu, lakini na sisi tusikie maoni yao ili kuweza kuboresha mahusiano yetu na kuzidi kwenda mbele zaidi.
Naitwa Benson Sangale, ni bwana shamba wa kampuni ya Tanzania Breweries. Tuko karibu sana na wakulima wetu, tunafanya mikutano mbalimbali. Tunakaa nao kwa kutumia vikundi vyao vya AMCOS na vile vile tunafanya semina mbalimbali, na hata leo tumeandaa kitu kama hiki kwa malengo hayo hayo ya kuhakikisha kwamba tunazidi kuwaelimisha wakulima wetu. Tukio kama hili la leo linawafanya mkulima aweze kushare taarifa au mafanikio yake na wenzie. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuwakutanisha kwa gharama ya kampuni ya Tanzania Breweries.
Kwa majina mimi naitwa Mzee Songoyo Ole Matata Lukumai. Ilikuwa na haijulikani kwa kweli, lakini tulikuja kubadilika kwa sababu majani kama majani unavyoona haya ni majani, na majani yaliyo nyasi zilizoko huko ni sehemu ya majani, lakini wote sasa hivi wamepata mwamko kwamba hili ni zao ambalo linaweza kutufaidisha na ni zao ambalo linaweza kutuinua katika hali moja ama nyingine na kutupeleka mbele.
Nini kiliwahamasisha labda kuanza kulima shayiri?
Kilichotuvutia ni kwamba hali ya fedha. Fedha unajua ni kiungo cha kila upande. Baada ya kuona kwamba TBL wako karibu nasi, na sisi tukawa tunapanda shairi, tunakwenda tukauzia, tunapata hela, tunafanya mabadiliko ya hali ya maisha yetu.
Mnakuwa na uhakika wa soko.
Tuna uhakika wa soko, ila nyuma kulikuwa kuna zugazuga.